Una nia nzuri na mwanangu wewe kweli wewe? Mtu unayempenda unampa mateso ya ajabu namna ile.
Mama, yote hayo kataka mwanao, kwa sababu nilikwambia mlete mwanao nimuokoe. Mwanao kafika pale ananijibu mimi shiti, yote kataka mwanao. Kwa hiyo mama, nakuomba tu, kama umekuja na presha zako, sijui umekuja na kisilani chako, punguza kisilani. Nikwambie tu kweli, mlete mwanao mimi nimzindue tena.
Sasa ole wako mwanangu, niende nyumbani macho bado haoni. Nikirudi tena nitakuja kivyengine.
Hukumwambia mwanao kweli kilichomleta pale nyumbani kwangu ni nini? Mimi nilichokuwa nataka kutoka kwa mwanao ni asali.
Asali hiyo utaipataje kwa kumfanya mwenzio kipofu?
Kwa hiyo mama, unanitisha. Aliyofanya mchokozi wewe hujayaona. Mimi kumfanya mwanao kipofu ndio umetoka huko pupupu na kuja kunivamia mimi vipi? Bi mkubwa tulia.
Hayo hayakuhusu. Vitu vyote, mali zote unazoziona amejenga na mchokozi, na ndoa wamefunga. Haya, we mapema kabla hujaingia ndani unaanza kuonyesha vituko namna hiyo. Huyo mtu gani atakaye kupenda wewe kwa tabia hizo unazozifanya? Sasa kama unampenda kweli mwanangu, naomba nikifika nyumbani mwanangu aone.
Bi mkubwa tulia. Ukitaka mwanao apone, mlete nyumbani kwangu. Hutaki, basi kaa na mwanao.
We mtoto, naona wewe hujui zangu wewe. Wewe unijui zangu wewe. Wewe unanijua vizuri wewe. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Unanijua vizuri wewe. Naomba mwanangu apone. Naomba mwanangu aone. Zaidi ya hapo nitakugeuza wewe ndio utakuwa kipofu. Niachie mimi. Mwangalie hivi.
Usiniletee habari zako za 50, usiniguse. Hapa ni kipindi cha 2000. Kwa hiyo mambo yako hayo ya kusema au tubembeleze mapenzi hayo yamepitwa na wakati. Sasa hivi tunaforce mapenzi. Kwa hiyo nipotezee. Ukitaka mwanao utamleta, usipotaka kaa naye, atakaa vile vile na upofu wake. Kwa hiyo siku mwema.
We, unamwambia nani usiku mwema? Nitakunyonga nyonga afya mgogoro wewe. Kali usiku mwema. Saa matatu mwanangu apone.
Na mimi nakupa masaa matatu, usipomleta nyumbani mwanao haponi.
Karibu mama.
Asante mganga. Nimekuja, naomba unisaidie. Mwanangu amekuwa kipofu ghafla.
Umalaya tu bibi chifu, mwanao malaya, tena malaya mbwa.
Najua mganga uliniambia, lakini sababu ya kumtuma kwa Shuu ni kwa ajili aende akatafute uzazi.
Bibi chifu, kilichofungwa kidunia kinafunguliwa kidunia, na kilichofungwa kizungu kinafunguliwa kizungu. Bibi chifu, umefanya makosa makubwa bibi chifu.
Sasa nifanyeje mganga?
Kuna tiba za aina tatu za kumsaidia mwanao. Tiba namba 1, nitafutie sisimizi 100 waliokopo hai, na tiba ya pili, tafuta kunguni 40 ambao wamekufa. Ukishindwa hayo mawili, niletee mkojo wa mjusi.
Mganga, mimi hivyo vitu nitavipata wapi? Naomba nibadilishie masharti.
Ukishindwa vyote vitatu, imebaki njia moja tu, yaani mwanao Kapipi akalale na Shuu.
Hapo hapo aliporogewa, hapo hapo arudi tena hapo hapo. Inawezekana kweli mganga?
Hiyo ndo tiba iliyobaki. Ili mwanao apone, unatakiwa ufanye hivyo.
Itakuwa ni ngumu mganga.
Asiporudi kwa Shuu, mwanao hawezi kupona.
Na shida nyingine mganga.
Usa achia, turudi nyumbani. Ulikuwa na shida gani?
Wifi yangu anaumwa, ananuka mwili mzima. Nimepima vipimo vyote, hana maradhi, nimezunguka hospitali zote.
Huyo wifi yako anaitwa nani?
Anaitwa Mayosa.
Mayosa nilimfukuza katika kilinge changu. Mayosa, Mayosa mchawi, yani kigagula.
Una maana wifi yangu ni mchawi?
Anasumbuliwa na uchawi wake. Alichokitafuta ndicho alichokipata.
Hujui.
Unanuka kwa sababu gani? Hai muujiza nayo hiyo jamani. Au wifi yangu bado unaendelea na ile michezo yako eh?
Hiyo michezo siku nyingi sana nimeiacha. Nashangaa inakuwaje mtihani unaonikuta mimi, au yule dokta ambaye nilomkosea ndio maana kanifanyia hivi.
Hawezi kufanya hivyo wifi. Ile ni kazi yake na amesomea, ile ni taaluma yake. Ni kweli majibu yametoka, huna tatizo, wala usimfikirie vibaya.
Binadamu gani ambaye anayetoa harufu wakati yuko hai? Sina kidonda, sina kijipu, sina tatizo lolote katika mwili wangu. Mwili wangu uko vizuri tu. Leo nakuja kutoaje harufu kiasi hichi? Alafu sasa nakuwa ni mzito mpaka kwenye kunyanyuka, mpaka kwenye kutembea. Inakuwaje ifi yangu? Huoni kama niko na mtihani?
Hivi kweli unuke tu bila huna kidonda wala huna nini kweli wifi wewe? Wewe mwenyewe ujishangai? Au wifi isiwe huko zamani mlikuwa mnakula nyama za watu. Damu nzito kuliko maji. Kama ulikuwa unakula nyama za watu huko zamani, sasa hayo ndio malipo yake.
Akitaka kupona alete vitu vyake hapa vya uchawi vyote. Ipo wazi kwamba Mayosa ni mchawi, na akitaka kupona Mayosa anatakiwa uchawi wake aulete katika kilinge changu ili ni uchome moto. Baada ya hapo Mayosa atapona.
Mganga,
Huo ndo ukweli.
sasa mimi nitamwambiaje?
Mkoroge unavyoweza wewe ili aje kilingeni ni mtibu, ila asije mwenyewe, unatakiwa uje naye.
Hey, mganga, vikinirudia?
Wewe haviwezi kukurudia kwa sababu nyota yako kali, kwa sababu ulishawahi kuugua kichaa, na aliyekutibu ni mganga kweli, mganga Saidi, mganga wa Marukati.
Asante mganga.
Sema Tawile, unaweza ukaenda.
Tawile.
Kijasho, Kijasho,
Huku nyuma una madhara, we mchumba tu, we Zuchu tu, we mweupe tu, usumbui wala cha nini.
Kijasho, unajisumbua sana kumtibu Kapipi. Hachana na kumtibu Kapipi, hayo hayakuhusu. Sio, tumeelewana? Ule ni mtego wangu na huwezi kuutegua. Omba Mungu umalize salama.
Vitisho kawatishie watoto wadogo, mkubwa atishiwe nyau. Na mimi ndo mganga Kijasho, ndamsaidia Kapipi na Kapipi atapona. Aujui Kapipi lazima apone.
Zuchu! Hii vita unayoanzisha imalize salama, maana usipoimaliza na kupitia. Tumeelewana sijui?
Mchumba tu usumbui.
Zuchu!
Tujage tujage ani tujage tujage ani tujage tujage ani tujage tujage. Mama, umeshamwambia tatizo lake huyu ama kitu kinachomsumbua huyu?
Sijamwambia mganga, ningemwambia angekataa kuja.
Kama hujamwambia umefanya vizuri. Huu ndo muda wa mimi kufanya kazi yangu ya kumtibu huyu.
Ulolo oya! Achokucha! Ulolo oya! Achokucha!
Achokucha, achokucha, achokucha. Ikiwa itamna
Nijidhuru moyoni, Ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sio
Good Good Bongo Movie ni wasambazaji wa jumla na rejareja. Ndani ya 2025 ninakuletea ofa kabambe kama shabiki wa Kapipi OG Vevo kulitangaza duka la Good Good Bongo Movie linalopatikana jijini Dar es Salaam, Agrey na Rukoma. Nenda kajipatie nakala ya Laana ya Mama Season 1 kwa jumla na rejareja, jipatie nakala original, na pia usisahau kutufuatilia, na sisi tunasema tunakupenda.
Mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.